Ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika ndani ya mji mkongwe maeneo ya Mzingani, ikiwa ni mwendelezo wa tamasha la ZIFF Zanzibar Film Festival, ambapo kila baada ya mwaka tamasha hilo hufanyika na huwakusanya watu na wasanii kutoka ndani ya Zanzibar na Tanzania bara, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania bara. Na hapa mkurugenzi wa tamasha hilo la ZIFF anaeleza kuelekea usiku wa tuzo hizo. Langu jina ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Na leo tumekutana tena ni siku ya tano ya tamasha la ZIFF ambapo pia ni siku ya mwisho leo ya tamasha. Ni siku ambayo tunategemea wale ambao filamu zao zitakuwa zimefanya vizuri zaidi kuliko za wengine wataweza kupata tuzo, lakini pia ni siku ambayo itakuwa imepambwa na burudani na shamra shamra nyingine mbalimbali, na ni usiku mkubwa kwa watengeneza filamu kwa sababu sasa ina maana wanapata nafasi ya kuweza kusherehekea kazi ambayo wameifanya na imepata kuonekana katika tamasha letu la ZIFF. Kwa siku ya leo program zinazoendelea, kwanza tunaonyesha filamu fupi. Tuna filamu fupi takriban 25, 20 ambazo zimechaguliwa na zipo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, lakini tano ambazo zimechaguliwa ila hazipo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo. Zote hizi zinaonyeshwa katika venue moja ambayo venue ni hapa hapa main venue, ghorofa ya tatu kule katika ukumbi ambao tulikuwa tunautumia kwa ajili ya kufanya panel discussion. Kwa watengeneza filamu fupi wote watakutana sehemu moja pamoja na wengine wapenzi wa filamu ili kuweza kutazama filamu hizo na kuwa na majadiliano nao. Lakini pia tunao wenzetu wa drama series ambapo huko kwenye tamthilia kumekuwa na msisimko mkubwa kama ambavyo mmeona. Hiki ni kipengele ambacho tunasema ni chaguo la watu. Nyinyi mmeshiriki kupiga kura kwa takriban siku 5 au 6 zilizopita. Kumekuwa na hamasa na msisimko mkubwa sana kupigia kura tamthilia bora Afrika Mashariki, mwigizaji bora wa kiume Afrika Mashariki, mwigizaji bora wa kike Afrika Mashariki, lakini pia mwigizaji bora wa kiume Tanzania, mwigizaji bora wa kike Tanzania, pamoja na tamthilia bora Tanzania. Upigaji kura ulikuwa ni kwa kweli na hamasa kubwa sana na mpaka usiku wa jana ndio kura hizo zimekamilishwa kupigwa. Kwa hivyo leo hii tutaweza kujua nani ameibuka kidedea na ndio wanatoa tuzo hizo kwenda nazo nyumbani. Wao nao pia kuna drama series inaendelea pale katika ukumbi wa Marumaru, unaitwa Marumaru Fountain Hall. Kwa hiyo pia kwa wale wapenzi wa tamthilia basi mwende pale mkatazame tamthilia zikichuana kutoka Kenya, kutoka hapa nyumbani Tanzania, kutoka Uganda na kutoka Somalia. Lakini sambamba na hayo, leo pia ni siku ambayo tuna yale mashindano ya ngalawa. Maanake tunasema hili ni tamasha la nchi za jahazi. Kwa hivyo mashindano ya ngalawa leo yapo, yatafanyika kuanzia saa 8 mchana kule katika fukwe za Serena. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi kule tuende tukashuhudia mashindano ya ngalawa yakifanyika. Lakini pia katika muda huo huo wa saa 8 tuna jambo moja kubwa kwa filmmakers. Leo kuna mafunzo ambayo yanaitwa ni AI and the Art of Subtitling. Kwa maana ya kwamba filamu yako unapoitengeneza kama ni lugha ya Kiswahili, ili iweze kupata masoko mengi, inabidi uweze kuitafsiri kwa kutumia yale maandishi tunaita yale subtitles. Sasa leo wapo wataalamu ambao tayari wao wameshaanza kufanya hiyo kazi kwa kutumia AI. Kwanza inawafanya kufanya kazi ifanyike kwa uharaka zaidi, lakini pia wataweza kuwafundisha filmmakers namna gani ya kuepuka changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwa sababu wao tayari wameshapitia mchakato huo. Na hii inasisitiza zaidi hususan kwa watengeneza filamu kutoka hapa nyumbani Zanzibar, kwa maana ya Unguja, Pemba. Tuhudhurie mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo sisi tumeyaleta maalum kwa ajili yenu. Tunafahamu kwamba kuna changamoto za utengenezaji wa filamu, bajeti wakati mwingine hazipo. Kwa hiyo mafunzo kama haya tunapowaletea tunawashajiisha kwamba mjitokeze kwa wingi ili muweze kupata hiyo elimu. Kwa hiyo tukiacha hayo, jioni utakuwa ni usiku wenye kufana sana. Na katika usiku wetu wa leo wa kutoa tuzo, mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Riziki Pembe Juma. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wetu katika shughuli yetu ya leo, na usiku wa leo utakuwa ni wa kipekee sana. Na sisi ZIFF tumedhamiria kuipaisha Zanzibar kwa siku ya leo. Kwa hivyo hata burudani ambazo zitakuwa zinatolewa leo itakuwa ni 100% Zanzibari, na pia tutakuwa tunaruka live kupitia channel ya 103 Sinema Zetu Azam TV. Kwa hivyo tunataka dunia ione sisi kazi zetu ambazo tunazifanya hapa, lakini pia dunia ituone Wazanzibari kupitia tamasha letu hili. Kwa siku ya jana mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tulikuwa na mijadala mingi ya kusisimua.
Pamoja kama kulikuwa na mambo ya umeme hapa na pale, lakini mijadala ilikuwa mingi ya kusisimua. Filamu zilikuwa nzuri sana. Tumekaa hapa mpaka saa 7 za usiku watu wakiangalia ile filamu mpya ambayo ilikuwa inatoka Nigeria, na hapa ndo ilikuwa imefanya world premiere. Maana yake filamu kubwa, budget kubwa, lakini huyu bwana aliamua kutoka Nigeria kuja kuizindua hapa ZIFF. Watu waliokuwepo hapa ndo wameiona kwa mara ya kwanza dunia nzima. Kwa hiyo akitoka hapa sasa ndo ataanza kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio makubwa ya tamasha kwa mwaka huu, kwa sababu ni mambo ambayo tulikuwa tunataka yatokee na sasa tunaona yanatokea. Tunataka filamu mpya, tunataka filamu bora, tunataka kufanya world premiere katika ZIFF. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.